Si ndio 40 hapo? Ivute kidogo, mita ivute kidogo mita.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, karibu. Leo tuko hapa Kama kwa ajili ya kushuhudia ujenzi wa mashamba ya majongoo bahari, ni kwa ajili ya ufugaji wa mazao ya baharini. Harakati zinaendelea hapa na ujenzi uko vizuri kabisa, hatua za upimaji, hatua za uchimbaji, lakini pia hatua za uwekaji wa nyavu kwa ajili ya kuimarisha mashamba haya yanakuwa imara kabisa. Ujenzi wa mashamba haya ni takribani mashamba 100 yanajengwa. Kwa Unguja ni mashamba 50 na Pemba pia yanajengwa mashamba 50. Hebu tazama juhudi zote hizi, juhudi kubwa ambazo zinafanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha suala la uchumi wa bluu linashamiri, hususan katika uwekezaji wa mazao ya baharini. Mimi ni Johnson Daba, hem tupate kuzungumza na wataalam tuone nini ambacho kikubwa zaidi wanakizungumzia hususan katika swala zima la ujenzi huu.
Hatua inaendelea hapa ni hatua ya ujenzi wa mashamba majongoo kama unavyoona, lakini mashamba haya tunajenga kwa muundo wa community based, yani tunaunganisha pamoja. Hii tunafanya hivi kwa sababu mashamba haya tunataka yawe na ulinzi kuliko kuweka mashamba kwa mbalimbali, ulinzi kidogo unakuwa mgumu. Ujenzi huu wa mashamba haya sita tunategemea kumaliza kesho kutwa hapa, kwa sababu ni timu tuliokuja nayo ni timu kubwa ya wanafunzi na vijana wetu wa Zanzibari. Kwa hiyo tunategemea kumaliza ndani ya kesho kutwa, ni siku kama siku 5 mpaka siku 6. Mbali ya vikundi ambavyo serikali inataka kuwapa miradi hii, lakini watu binafsi wanataka kuwekeza kwa sababu kila kitu ni kuanza. Na kama tunavyojua jongoo lina thamani sana katika soko la kimataifa. Kwa hiyo watu wajitokeze sana, watu washajihike sana katika kufanya miradi hii ya uchumi ya jongoo ya pwani, kwa sababu ni bidhaa ambayo ina thamani kubwa katika soko la kimataifa na hata soko la ndani ya nchi.
Katika swala zima la ujenzi wa mashamba haya ya majongoo bahari, wanawake wako mbele sana, na kama unavyojua wanawake ndio wanashiriki kwenye shughuli nyingi sana za swala zima la mazao ya baharini, ikiwemo mwani, unenepeshaji wa kaa na sasa majongoo bahari. Niko na katibu hapa wa jumuiya ya wakulima hai. Hongera kwa ujenzi huu na uwezeshaji huu unakuwa ni mashamba tu au mnatia na vifaranga?
Sisi tumepata contract kutoka serikalini, ni ujenzi na vifaa vyote pamoja na utiaji wa vifaranga. Baadaye serikali wao watakuwa na utaratibu wao juu ya watu gani au vikundi gani ambao wataweza kupewa mashamba katika eneo hili.
Hebu sema na wanawake, hii ni fursa kubwa sana ya uchumi wa bluu hususan kwa wanawake, na wewe ni mwanamke jasiri kabisa.
Nawashajiisha wanawake, ufugaji wa majongoo mwanamke yote anaweza kufanya. Mnashuhudia wanawake tunajenga haya mashamba, tunaweza kufanya shughuli zote za ufugaji wa majongoo tangu kulima mpaka usarifu mpaka kuuza. Kwa hiyo hakuna sababu ya mwanamke kutoshindwa kufuga haya majongoo. Ufugaji wa majongoo hauna tofauti na ufugaji au ukulima wa mwani.
Baada ya kuzungumza na muhusika, sasa hebu tuone nini hasa tamko la serikali kuhusiana na swala zima la ujenzi huu wa mashamba haya ya kufugia majongoo bahari.
Kwanza ni waombe Wazanzibari wajitokeze kwenye ufugaji wa majongoo, na nimesema nianze na hili kuwaomba Wazanzibari wajitokeze kwenye ufugaji wa majongoo baada ya kusikia thamani kubwa ya kilo moja ya jongoo. Tumeambiwa kuna kilo moja inaweza kuuzwa 200,000, bisemeni ndio eh? Inaweza kuuzwa 150,000, inaweza kuuzwa 100,000 grade C. Sasa katika eneo hili tuna mashamba takribani 6 na kila shamba moja tunategemea tutoe vifaranga 2,000, maana yake tuna 12,000. Ni sawa? Tuna vifaranga 12,000. Tufanye maximum tupate majongoo 6,000. 6,000 tuseme yamepotea. Sasa majongoo 6,000 tuna karibu kilo tani 6 also. Kama jongoo litakuwa vizuri, maana yake tunategemea tani 6. Tuache tani 6 tuna kwenye tani 4. Maana yake tuna kilo 4,000. 4,000 mara 200,000 au mara 100,000. Tuna 40 million. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo lina faida kubwa. Kufuga majongoo ni moja kati ya strategy au mikakati ya kuimarisha uchumi wa bluu. Tumeona jitihada za serikali katika eneo hili kuwasaidia wananchi kwenye kuimarisha mashamba ya ufugaji wa majongoo, na ni matumaini yangu kwamba baada ya hili pamoja na strategy, mikakati mingine ambayo tutaipanga ikiwemo ya kudhibiti wizi na uvamizi katika maeneo haya, kwa hiyo wananchi wa hapa sasa watatoka katika utegemezi Tunachofanya ni kuwaondoa wananchi katika utegemezi waliozoea. Moja kati ya mikakati ya serikali kwanza ni kutoa taaluma, nadhani taaluma wameshapewa na tutaendelea kuwapa taaluma. Baada ya hapo ni kuwapa mitaji, na tumeona mitaji tayari wamepewa. Lakini la tatu ni kuwatafutia soko la uhakika. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba tutawatafutia soko la uhakika ili waweze kujikwamua na kuondokana na yale mazoea waliokuwa nayo, lakini na kipato duni ambacho kilijengeka.
Tumetamatisha baada ya kuona kile ambacho kilikuwa kinafanyika hapa, ya ujenzi wa mashamba haya ya kufugia majongoo bahari. Nakumbuka tunajenga mashamba 100 ambayo yanajengwa kwa Unguja 50, Pemba 50. Mimi ni Johnson Daba, hii ni Sajuki Online TV.